Unafikiri kupitia hii marathon ambayo mmeweza kuiandaa itaweza kutimiza yale mahitaji ambayo mnahitaji, lakini vile vile kama labda yatakuwa hajatosheleza, kuna mkakati mwingine wa kuweza kuleta mkusanyiko wa watu kama hivi ili kuweza kuhakikisha kwamba matarajio yenu yanafikiwa?
Huko nyuma wakati tukijenga ile ya watoto wa kike tumeshafanya mambo kadhaa. Hatukufanya marathon, lakini tulifanya matukio mbalimbali. Kwa mfano tulifanya zoezi la kuosha magari, lakini pia tukafanya tukio la kuonyesha vipaji mbalimbali Mlimani City kama utakumbuka, lakini pia tulifanya mambo mengi mengi kwa kweli kwa ajili ya kukusanya fedha. Kwa hiyo kwa ujenzi huu wa shule ulio mbele yetu tumeanza na marathon, tutatazama ni kiasi gani tumeweza kukusanya, na baada ya kujua tumekusanya kiasi gani tutajua kama zinatosheleza ama kama hazitoshelezi tutabuni kitu kingine cha kufanya, lakini kama zitakuwa zinatosheleza basi tutakuwa tunafikiri mambo mengine.
Mheshimiwa, kwa nini marathon na sio michezo mingine?
Kwa sababu marathon inashirikisha kila mtu. Umeona kama leo mimi nilijiandaa kukimbia kilomita 21, lakini watu wa kilomita 5 wamekuwa wengi zaidi, kwa hivyo nikakimbia nao wao kwa sababu ndio wameshinda kwenye upigaji kura. Sasa inashirikisha kila mtu, hata ambaye anatembea anaweza kushiriki. Lakini ukisema michezo mingine mtu anaona kama mimi siwezi kucheza sasa nitafanyaje? Kwa mfano useme tutumie netball kukusanya fedha, maana yake lazima aje anayependa netball. Lakini marathon ni kwamba anakuja hata yule ambaye huwa hakimbii siku hiyo atafanya mazoezi, kwa sababu hata akienda mwendo pele atachagua mbio ambayo yeye anaiweza. Kwa hiyo kwa sababu marathon inashirikisha watu wengi hata ambao hawana utaalamu katika mchezo wote.
Kwenye shule ya Bunge Boys ambayo mnaenda kujenga, ni kwa kiasi gani michezo mnaenda kuipa kipaumbele?
Tunaipa kipaumbele kama hivi unavyoona tumetumia njia ya michezo kupata hizo fedha. Kwa hiyo bila shaka tutatamani hiyo shule itakayojengwa iwe pia na viwanja vya michezo. Kwa sasa hivi labda niseme kwa mwaka huu tumefanya hapa Dodoma, na kwa sababu tumehamasisha kwa maana kwamba wabunge wajitahidi watu kutoka majimboni kwao waje wakimbie nao hapa, na hapa kwa sababu ni katikati ni rahisi sana kufikika, lakini tutajaribu kuangalia pengine sasa kama alivyosema mwenzako hapa, tunaweza kwenda sehemu nyingine pengine kwa michezo mingine, sasa sio kwa marathon. Marathon itabidi tukimbie hapa Dodoma, pengine tutaenda sehemu nyingine kama watu wanataka kucheza na speaker netball na kitu kama hicho.